Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa msimu uliopita, msimu huu wakijiandaa kuweza kulitetea taji lao, ukiweza kushuhudia raundi mbili ambazo tayari wameweza kucheza katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ambapo umeweza kushuhudia mpaka sasa hivi wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania. Ukiweza kushuhudia wakiweza kugawa dozi nzito nzito. Umeweza kushuhudia mtanange wa kwanza kabisa walicheza dhidi ya KMC, mtu akala bao 5. Mchezo wa pili wamecheza na JKT Tanzania, ambapo na yeye akala bao 5, huku kikosi cha klabu ya Young African kikizidi kuimarika siku hadi siku chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi ambaye ndo ameweza kushikilia usukani kwa sasa akiendeleza gurudumu la ushindi ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Sasa kuna taarifa ambayo imeweza kutoka shirikisho la soka duniani FIFA, na ikaweza kutolewa na shirikisho la soka la Tanzania. Hapa nazungumzia TFF juu ya kikosi cha klabu ya Young African na timu yake kwa ujumla kabisa. Unafahamu Yanga waliweza kusajili nyota wengi kadhaa ule msimu ambao waliweza kuchukua kombe ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu uliopita nazungumzia. Walikuja nyota wengi wakiweza kutambulishwa chini ya uongozi wa Engineer Hersi. Sasa taarifa baada ya jana Yanga kuweza kushinda, ikatoka taarifa kutoka TFF ikisema ya kwamba klabu ya Young African iliyo ligi kuu ya NBC imefungiwa kusajili mpaka itakapomlipa mchezaji Gael BIGIRIMANA. Uamuzi huo umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA baada ya mchezaji huyo kushinda kesi ya madai dhidi ya klabu hiyo. BIGIRIMANA alifungua kesi FIFA kuhusiana na malipo ya ada ya usajili, yani sign on fee. Klabu hiyo ilitakiwa iwe imemlipa ndani ya siku 45 tangu uamuzi huo ulipotolewa, lakini haikutekeleza hukumu hiyo. Wakati FIFA imefungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji kimataifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania limefungia kufanya uhamisho wa ndani. TFF inazikumbusha klabu kuheshimu mikataba ambayo zimeingia na wachezaji pamoja na makocha ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa kusajili. Iwapo klabu inataka kuvunja mkataba na mchezaji au kocha, inatakiwa kufanya hivyo kwa kuzingatia utaratibu. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari wa mawasiliano TFF, Agosti 29, 2023. Kwa hiyo Yanga sasa hivi hawaruhusiwi kuweza kusajili mchezaji yoyote, sio tu ndani hata nje, kwa sababu TFF wamewafungia Yanga kusajili wachezaji wa ndani, huku FIFA wenyewe ikiweza kuwafungia Yanga kusajili wachezaji wa kimataifa. Hivyo basi, ili Yanga aweze kuongeza mchezaji katika kipindi hiki cha usajili ambacho kimebakia, inampasa zaidi kuweza kumlipa Gael BIGIRIMANA kiasi cha pesa ambacho anachowadai ili waweze kufunguliwa na kuweza kuendelea na maisha mengine. Kwa hiyo Yanga Tutaweza kupata taarifa kutoka kwa Yanga. Je, wao wanasema nini kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea dhidi ya Gael Bigirimana, mwamba kabisa. Mwamba huyu unafahamu kwamba ilidaiwa kwamba aliwahi kucheza Newcastle, pia akaweza kucheza vilabu vikubwa, ndio maana akaja kucheza mpaka Yanga. Tusubiri kuweza kuona nini ambacho kitakachojiri kwenye.